Nimetokea na Matombo, nimefika kule, abiria ni wengi, nimechukua bajaji mpaka hapa, nafika huku naambiwa usafiri tena hakuna. Sasa mimi nitalala wapi na kati mgeni?
Waswahili wanasema wapiganapo mafahali wawili ziumiazo ni nyika, na hivi ndivyo ambavyo tunaweza kusema kwa sasa kwa kinachoendelea hapa mkoani Morogoro baina ya wamiliki wa mabasi yaendayo wilayani kutoka hapa makao makuu ya mkoa wa Morogoro pamoja na serikali. Wamiliki hawa ni siku ya tano sasa wameendeleza mgomo na kushindwa kutoa huduma hii ya usafiri kwa kile wakishinikiza kukataa maagizo la serikali lililotolewa la kuwataka kwenda kufanya shughuli zao katika stendi ya Mafiga badala stendi ya Msamvu, huku wamiliki yao wakigomea maagizo hayo. Kutokana na mgogoro huo, abiria ndio waathirika wakubwa zaidi, na hapa wanaeleza namna wanavyopata changamoto ya usafiri ikiwa ni siku ya tano sasa tangu kuanza kwa mgomo huu. Ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Nimetokea Dar, nilikuwa naenda Mvomero kwa kakaangu, kwa kuna shughuli. Lakini tulivyokuja kwanza ya kwanza tumefika Mbezi tukakuta magari hakuna ambayo anakuja Turiani, tunaambiwa magari sijui yamekwama njiani. Kwa hiyo tukakaa pale muda mrefu sana, badala ya kuondoka saa 5 tukaondoka pale saa 7. Tumefika hapa sisi magari tunaambiwa kwenda huko hakuna. Magari yamezuiliwa, sijui hayaingii huku haisi, sijui noa hizo, mkitaka mpande magari makubwa. Na makubwa tumefika tumekuta yamejaa. Kwa hiyo tukawa sisi ni kero ambayo yani ndo anaturahisishia sisi kufanyaje? Kupata urahisi wa magari kuondoka.
Naenda Gairo. Nimekuja kwenye shughuli nimemaliza. Nina wanafunzi wanatakiwa waende shule. Mpaka sasa hivi hawajaenda wanafunzi shule. Nimekosa na usafiri wa kwenda nyumbani.
Sio kugoma, si hatugomi, sisi tunaamua kuacha shughuli kufanya. Sio kugoma sasa. Kwa sababu unafanya kitu unakuja huku. Nimekuja tangia asubuhi sijapata abiria hata huyu. Jana nimekuja sijapata abiria hata huyu kwenda huku. Wote wanaishia kule, wanaenda kupanda magari ya kupita. Wewe unaweza kufanya hiyo kazi?
Kwa maana hiyo, kama mnaacha kufanya shughuli sasa, mnaiambia LATRA iweze kufuta tu hata vile vibali vyenu ambavyo mmesajiliwa.
Kama mnataka kutumia ubabe mnaweza kufuta, lakini nilichokizungumza kimeeleweka kwamba wabadilishe taratibu kama mazungumzo yake alivyozungumza kwamba kusini baki kusini, kaskazini baki kaskazini, ili kuleta huduma ya wananchi karibu. Hatugombei LATRA, hatugombei kufutwa leseni, kwa sababu hata hiyo leseni yenyewe unafanya kwa sababu ya huduma za wananchi, sio kwamba unafanya kwa sababu upate faida kubwa. Kwani kuna kitu gani kinachopatikana kwa usafirishaji? Si faida ndogo. Watu wangapi wana magari wanajua utendaji wa kazi?
Kitu ambacho hawajashirikisha wadau. Wangeshirikisha wadau, lazima solution ingepatikana ili tatizo. Hii yote ni kutokana na maamuzi ya, kwa kuwa wao wamepata maamuzi ya kutoa hicho wanachokifikiria kwa ajili ya kuzalisha, na fedha zile waliziwekeza kule nyingi wanashindwa kurudisha, ndio maana wanatafuta jinsi sasa ya kuforce watu. Lakini wanapaswa wakumbuke ni rahisi sana kumchukua ng'ombe toka atokako ukampeleka mtoni, lakini ni kazi ngumu sana kumnywesha maji ng'ombe.
Moto ambaye ilikuwepo hapa ndani ya stendi. Maana imekuwa mpaka sasa hivi abiria hawajui hatima yao. Kama ulivyoona umati wameenda Mafiga kule gari hakuna, wanakuja huku stendi nako gari hakuna. Sasa imekuwa ambaye changamoto kiasi kwamba abiria wanaishi katika maisha ambayo mazito, kama vile sio raia wa Tanzania, wamekuwa kama wakimbizi. Lakini tunashangaa viongozi wetu wa mkoa ili swala wanalijua, lakini kwa faida siku moja waje kwanza ndani ya stendi wasikilize wananchi nao na hoja gani za kuongea. Lakini kumekuwa wapo kimya. Sasa mpaka sasa hivi watu wamekuwa hatima yao hawajui. Sasa tumetokea wanahangaishwa huku, wanakuwa mpaka wengine wanapoteza mali zao, wanaibiwa huku. Lakini tunaona viongozi wetu wa mkoa wamekaa kimya tu. Lakini itakiwa waje watushirikishe, jamani kuna moja au lingine, lakini imekuwa taarifa hakuna. Imekuwa abiria ambao ni wapo tu ndani ya stendi humu, lakini hawajui hatima yao. Kama kuna wengine wanatembea kwa miguu mpaka Mkundi, labda atapata gari aende huko safari. Lakini yote imekuwa sio, mambo yote yamekuwa magumu kwao. Sasa kama serikali ili swala, kwa nini wasije wakaongea na wadau?